Na halmashauri ya uwekezaji imo katika harakati za kubuni kituo mahsusi kitakachokuwa ni cha afisi za taasisi zote za serikali kuwa kiunganishi cha shughuli za uwekezaji humu nchini.
Halmashauri hiyo imesema miongoni mwa hatua zitakazoangaziwa ni kushughulikia suala la urasimu ambalo limeathiri juhudi za uwekezaji humu nchini.
Tangia mwanzoni mwa mwaka huu, halmashauri ya uwekezaji imekuwa ikiandaa vikao vya kuhamasisha umma kuhusu rasimu ya mswada wa uwekezaji wa mwaka 2023 unaolenga kushughulikia mapungufu yaliyopo kwenye sheria ya kuimarisha uwekezaji mwaka 2004. Wananchi wametaja masuala kadhaa yakiwemo urasimu na taratibu ngumu kama kikwazo katika kuvutia uwekezaji wa kigeni wa moja kwa moja humu nchini.
Most crucial issue they all seem to point out is the issue of centralizing the services and the facilitation within KenInvest, which maybe they didn't know that we had started, but we're now enhancing the One Start, One Go Center.
Wakati huo huo, leseni 214 za uchimbaji madini zimetayarishwa kati ya maombi 1206 ya leseni yaliyowasilishwa kwa Wizara ya Madini kwa shughuli ya uhakiki kufikia mwezi Aprili mwaka huu. Waziri wa Madini Salim Mvurya amesema marekebisho yanayoendelea kwenye sekta ya madini yatasaidia nchi hii kupata shilingi bilioni 118 kutokana na uwekezaji katika sekta ya madini.
I've been working tirelessly to make sure that we inspire the mineral investments in our country. And as a result, we have been working on mineral value addition and processing engagement. And through that process, we have identified key value addition points across the
Hatimaye, vijana katika kaunti ya Narok wana matumaini tele ya kupata ajira baada ya duka kuu la Quickmart kufungua tawi lake la 60 mjini Narok. Gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu amewataka wasimamizi wa maduka hayo kuajiri vijana kutoka eneo hilo pamoja na kuwapa fursa za kusambaza mazao ya kilimo kwenye maduka hayo.
Tumepitisha our management strategic management plan ya county mzima, spatial plan, na sheria zetu zinasema ya kwamba 90% wale ambao wanaajiriwa hapo ni watu ambao wametoka hapa Narok.